Na Mungu atakubariki sana na atakutendea mema. Unajua, mimi sikudhani Yesu ana nguvu hivi mpaka wakati nilipompata ndio nikajua Yesu kumbe ana nguvu. Sikujua anaweza kubadilisha maisha ya mwanadamu. Mimi nilimuona hivi hivi tu, lakini wakati nilipompokea, hapo ndipo nilijua kweli Yesu ana nguvu. Yesu ana uwezo wa kuponya. Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Yesu ana uwezo wa kubadilisha tabia ya mwanadamu. Yesu ana uwezo kupita wanadamu wa dunia, na yeye ni Mungu. Hata ingawa alikuwa na mwili wa mwanadamu na alionekana kama amezaliwa na mwanamke wa dunia anaitwa Maria, lakini asili yake yeye alikuwa ni Mungu. Alitenda mengi, akafufua watu, akaponya, na hata wewe ukitaka hayo yote miujiza iliyofanyika inaweza ikafanyika katika maisha yako. Niko hapa kwa ajili ya Yesu na nimekuja kuhubiria habari za Yesu ambaye damu yake ilimwagika pale msalabani, na damu yake inanena mema na inanena amani katika maisha ya mwanadamu. Inanena mema na inanena amani katika maisha ya mwanadamu. Maana usipoipata amani ya Mungu, shetani atapata nafasi na hutakuwa na amani katika dunia. Na ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, utaona Biblia inasema Mungu alimtuma malaika katika dunia. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 6 mstari ni ule wa 3, inasema Mungu alimtuma malaika ili aiondoe amani duniani, ili watu wauane bila huruma. Ndio maana katika dunia mauaji ni mengi mno, isiyo ya kawaida. Yaani watu wamekuwa kama wanyama, they don't care. Maana amani ya Mungu haipo. Usipopata damu ya Yesu inayonena mema na inanena amani, hakuna amani nyingine inaweza kukuweka hai na usalama isipokuwa damu ya Yesu peke yake inayonena mema na inanena amani. Na ndio maana wote ambao hawajafunikwa kwa damu ya Yesu hawana amani. Ndio maana wanauana ovyo, maana wanaona kuua hiyo ndio suluhisho. Ukisoma kwenye maandiko mpendo, utashangaa. Biblia inasema nyakati za mwisho watu wataona kuua ni kusuluhisha mambo. Wengine wanasema wacha nifanye hichi kitendo ishe. Unafikiri imeisha? Haijaisha. Unafikiri wacha nichukue kamba nijinyonge nijining'inize juu ya mti, kwenye mti atiishe? Haijaisha. Maana kuna hukumu ya Mungu mbele yako. Ukijaribu kutoa uhai wako ama kutoa uhai wa ndugu yako ama kutoa uhai wa mtu yeyote, awe mtoto, ujue kuna hukumu mbele yako. Haijaisha. Huo ni udanganyifu wa mwovu shetani. Anakudanganya ukijinyonga imeisha. Haijaisha mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema tujiweke chini ya mamlaka ya Kristo Yesu aliyemwaga damu inayonena mema na inanena amani, ili hata tukifanya mambo tutakuwa na hekima ya Mungu. Na tukiwa na hiyo hekima, hakuna mtu anaweza akajaribu kutoa uhai wake ama kutoa uhai wa ndugu yake ama kutoa uhai hata wa mtoto. Kwa nini? Kwa sababu damu imekufunika inayonena mema na ina amani na kila mtu.
Mema na amani. Hiyo ndio damu ya Yesu mpendwa, na ikikufunika na ifunike, ukiwa na familia ifunike familia yako, hata nyumba yako itakuwa na amani kabisa. Na ndio maana unaona wengi waume wengi, ana mke mrembo, hata akitembea huku kwenye mitaa watu wanatamani mke wako, lakini ndani ya nyumba hakuna amani. Kwa nini? Kwa sababu damu inayonena mema na inanena amani haipo kwenye ndoa. Matokeo yake ni nini? Ni vurugu, vita, mahangaiko na kuhangaika, mnasumbuana usiku na mchana. Ndoa unaiona haina maana, haina ladha tena, hauwezi kufurahia ndoa yako tena, kwa sababu damu inayonena mema na inanena amani haipo kwenye ndoa. Wacha nikwambie mpendwa, siri leo. Ukitaka maisha yako yasimame vizuri, lazima uipate damu iliyo bora Mungu aliyoitoa kupitia kwa mwanaye, ili ipate kukufunika wewe, ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Maana hiyo damu ikiingia ndani yako mpendwa, ikusamehe dhambi, amani iingie. Wacha nikwambie, hapo ndipo utafurahia maisha yako. Kile unakiona watu wanauana ni kwa sababu hawana Yesu ndani yao. Wakempata Yesu, wafuniko kwa damu yake, wacha nikwambie, ungeona uhai wa ndugu yako ni wa maana, lakini kwa sababu haipo na Yesu hayumo, matokeo yake unaona ndugu yako ni adui. Na ndio maana Yesu akasema, waombeeni maadui zenu na muwatendee mema. Adui sio wa kuangamizwa, hapana, ni wa kuombewa mema. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Lakini kuna kitu kimefanyika katika dunia, amani ya Mungu haipo. Lazima uitafute ipate kuingia ndani yako, na inatafutwa wapi? Kwa Yesu. Yesu ndiye mwenye amani. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6, Biblia inasema mtoto atazaliwa na mabegani mwake atakuwa amebeba ufalme, na haya ndiyo majina yake. Jina la kwanza la huyo mtoto, Biblia inasema ataitwa mshauri wa ajabu. Kwa Kiingereza ni kusema a wonderful counselor. Yesu ni mshauri wa ajabu, ni mshauri wa ajabu. Uwe ushauri wa ndoa, uwe ushauri wa maisha, uwe ushauri wa kazi, uwe ushauri wa kila kitu. Jesus is a wonderful counselor. Yeye ndiye atakayekupa ushauri ulio bora wa kufanya biashara mpendwa. Yeye ndiye atakayekupa ushauri ulio bora wa kutengeneza ndoa yako. Yeye ndiye atakayekupa ushauri bora wa kusimamisha maisha yako vizuri. Ukimkosa hauna mshauri. Jina la pili la Yesu anaitwa Baba wa milele, the Eternal Father. Yesu ni Baba. Wacha nikwambie mpendwa, Yesu ni Baba. Ukimtumainia anakupa kila kitu mpendwa. Kuna kitu kinachompungukia kwenye mkono wake, kwa sababu hatua za mwanadamu zinaimarishwa naye Bwana Yesu, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana amshika mkono na kumtegemeza. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki akiwa ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Sijawahi ona mwenye haki akiwa ameachwa na Bwana, wala mzao wake akiomba chakula, sijaona. Yesu ndiye anayeimarisha maisha ya mwanadamu.
Jina la tatu, nisikilize mpendwa, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Mungu mpendwa, kama huna habari upate habari hizo leo. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema hakuna mtu yeyote aliyewahi kumwona Mungu, ila Mungu mwana peke yake ndiye aliyemfunua. Hakuna Mungu mwanadamu aliyemuona Mungu wakati wowote, ila Mungu mwana ndiye aliyemfunua hapa duniani. Yesu ni Mungu na ana uwezo wa kukusamehe dhambi. Ana uwezo wa kubadilisha tabia ya mwanadamu. Ndio maana waizi wakiokoka wanabadilika, wanakuwa watu wazuri, wanaaminiwa vitu na watu. Mwanamke malaya akisikia neno la Mungu anabadilika, anafanyika kuwa mke wa mtu, anaweka ndoa yake. Yesu ana uwezo wa kubadilisha tabia za wanadamu. Kumbuka kahaba Rahab, kijiji yani Yeriko mzima, mji ulikuwa unamjua kahaba Rahab. Mwanaume yeyote akitaka kwenda kwa kahaba alikuwa anaenda kwa Rahab. Lakini Biblia inasema Rahab alikuja akabadilika, akaolewa, akaweka ndoa yake na nyumba yake ikasimama. Kwa nini? Mungu alimbadilisha tabia yake. Hata tabia yako inaweza kubadilika. Kuna tabia ambayo Yesu hawezi kubadilisha, maana ana nguvu na mamlaka, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Acha nikwambie mpendwa, ungelijua nguvu za Yesu ungelimpokea mapema, ungelimjua Yesu ni nani. Maana Yesu ni Mungu mwenye nguvu, ana uwezo mwingi kweli, na hakuna mwingine anaweza akasamehe dhambi isipokuwa tu Yesu peke yake. Unaweza ukachinja kondoo 100, lakini hiyo damu haiwezi samehe dhambi. Unaweza ukatoa sadaka nyingi, lakini hizo haziwezi ondoa dhambi. Unaweza ukaenda kanisani kila Jumapili, lakini kwenda kanisani haiwezi kuondoa dhambi mpaka wakati utakapompokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili damu yake ikuoshe uwe safi, uondolewe dhambi. Hapo ndipo utapata tiketi ya kuendea mbinguni, kwa sababu ukitaka kufika mbinguni lazima umpe Yesu maisha. Kuokoka ni lazima, na kuokoka sio ombi, hapana, it's a command, ni maagizo ya Mungu. Mungu anaagiza kila mmoja atubu dhambi zake, ampokee Yesu ili apate kwenda mbinguni. It's a command, ni agizo, sio ombi, hapana. Mungu haombi ati uokoke, hapana, anakuagiza uokoke. Kwa nini? Kwa sababu kuna hukumu. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, Biblia inasema atakaye hukumu wanadamu anaitwa Bwana Yesu. Yeye ndiye judge. Yeye ndiye atakaye kaa kwenye kiti cha hukumu akiwahukumu wanadamu wote. Soma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 10. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za kiti cha enzi ama cha hukumu cha Yesu. Kila mmoja ataenda mbele za Yesu. Wacha nikusomee usikie. Wacha nikusomee usikie mpendwa. Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza Wakorintho Ni Wakorintho wa pili, sio Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa pili, barua ya pili ya Korintho sura ya 5 mstari wa 10. Sikiliza, Wakorintho wa pili, ni Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Samahani. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ama mshahara kwa mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Sikia, kila mmoja ataenda mbele za kiti ama mbele za Kristo ili ahukumiwe. Kama ulitenda mema ama mabaya, utapewa mshahara wako. Ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 10:42, Biblia inasema Mungu amemweka Yesu ili awe mhukumu wa walio hai na wale ambao wamekufa. Yesu ndiye atakayehukumu watu. Huwezi kumwepuka Yesu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Usimuone hivi mpendwa. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Atahukumu wanadamu wote, na yeye ndiye atakayewabagua watu, kama vile unaona mchungaji akibagua kondoo na mbuzi. Anaweka kondoo kwenye mkono wake wa kulia, anaweka mbuzi kwenye mkono wake wa kushoto. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Jina la nne la Yesu, jina la nne la Yesu mpendwa, anaitwa nani? Wacha nikusomee mpendwa. Isaia 9 mstari wa 6. Unajua watu wengi usiposoma hawataamini. 9:6. Sikiliza. Haleluya. Isaya. Wacha nikuanzie mstari wa 8. Sikiliza. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, yani the Almighty God, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Is the Prince of Peace. Yeye ndiye mfalme wa amani. Usipompata mfalme wa amani aingie ndani yako, amani huwezi kuipata. Ana majina manne na imekusomea: Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, na la nne ni mfalme wa amani. Yeye ndiye anatoa amani kwa kila mtu anayempokea. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Yesu unapata amani ya ajabu. Unapata amani kwenye moyo wako, unapata amani kwenye mwili, kwenye maisha haya, na Mungu anahakikisha ametuliza moyo wako. Angalia katika dunia leo utashangaa. Angalia yale magonjwa yanayosumbua watu. Magonjwa mengi yanayosumbua watu yametokana na moyo. Moyo kutotulia. Moyo hauna amani. Magonjwa mengi yanachangiwa na mioyo ya watu isiyokuwa na amani. Kwa mfano, unaweza ukawa na ugonjwa wa kisukari. Huo ni ugonjwa wa kukosa amani ndani ya moyo. Unaweza ukawa na ugonjwa wa kukimbia damu. Huo ni ugonjwa wa kukosa amani ndani ya moyo. Unaweza ukawa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Huo ni ugonjwa ambao unasababishwa na moyo kutokuwa na amani, haujatulia, mawazo yamekuwa mengi, una depression. Hiyo yote inaletwa kwa sababu Moyo hauna amani. Kwa hiyo Yesu akishaingia ndani yako, ambaye yeye ndiye mfalme wa amani, hata haya magonjwa ambayo yanakuja yote yanaondoka katika jina la Yesu. Unapata amani ya ajabu. Na ukipata amani ya ajabu, acha nikwambie mpendwa, maisha yako yanabadilika kwa dakika moja kabisa. Mpendwa, acha nikwambie ukweli, hautaamini. Yale magonjwa mengi yakakupata yanaondoka. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari ule wa 15 kuendelea mbele, Biblia inasema usipotii sauti ya Bwana Mungu wako utalaaniwa mjini na utalaaniwa na mashambani. Biblia inasema hata chombo chako cha kukandia unga kitalaaniwa, yaani kwa maana yake ni kazi unayofanya italaaniwa. Kitu kingine ambacho kimezungumziwa hapo ni habari ya magonjwa. Biblia inasema wakati utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako, umkubalie Yesu atawale maisha yako, ukimkataa, magonjwa yatashuka juu ya mwili wako ambayo ni ya kudumu sana, isiyokuwa na dawa. Tena Biblia hapo kwenye mstari wa 61 na 62, 28 kwenye kitabu cha Deuteronomy, Biblia inaeleza wazi, inasema hata magonjwa mengine ambayo haijaandikwa ndani ya Biblia utaletewa hayo magonjwa. Ni kweli kansa haijaandikwa ndani ya Biblia. Ni kweli ukimwi haijaandikwa ndani ya Biblia. Biblia inasema utaletewa magonjwa ambayo haina tiba, ambayo hata haijaandikwa ndani ya Biblia. Biblia inaendelea inasema mpaka ikuangamize uishe, utoke katika dunia. Yaani maana yake utazama. Kuna umuhimu wa kumpa Yesu maisha, mpendwa. Wacha nikwambie ukweli. Wakati Mungu alipotupangia maisha haya ili tupate kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, alijua hakuna kitu tunaweza tukiwa nje ya Yesu. Alijua. Na hii sheria unayoiona ndani ya Biblia sio ya kumsaidia Mungu, hapana, ni ya kukusaidia wewe. Sio Mungu inasaidia, hapana, ni wewe, maisha yako inapata amani. Maana ukikataa wewe ndio utakosa amani. Hii sheria yote imewekwa, ukiitimiza, wacha nikwambie mpendwa, utapata amani ya ajabu ile hujapata kuona. Ni kwa faida yako mwenyewe, sio kwa faida ya Mungu, hapana, kwa faida yako mwenyewe. Hii sheria itakusaidia. Angalia yale magonjwa yaliyo katika dunia. Kuna kansa. Watu wanasikia kansa wanaanza kutetemeka, wanauliza hii ilitokana na wapi jamani? Inamaliza watu. Lakini Biblia inasema ukifunikwa kwa damu ya Yesu, magonjwa yatakuogopa, itapita pembeni, haitakuona, kwa sababu umefunikwa kwa damu ambayo inanena mema na inanena amani na iko na nguvu na mamlaka. Itajishikilia wapi kwenye mwili wako? Kuna mtu aliyeokoka kweli anaweza akapatwa na kansa? Hakuna. Hakuna mtu aliyeokoka kweli anaweza akapatwa na ugonjwa wa kisukari. Kuna. Kuna mtu aliyeokoka kweli akapata amani ya ajabu anaweza akapatwa na vidonda vya tumbo? Hakuna. Hayo yote ni mazao. Ukipatwa na magonjwa kama hayo, haya ni magonjwa ambayo ni matunda ya dhambi. Acha nikwambie ukweli. Na kama unaweza ukapatwa na kansa ukiwa umeokoka kweli, Yesu alikufa bure msalabani. Wacha nikwambie ukweli, Yesu hakufa bure msalabani, alikufa ili apate kukuokoa.
Na ndio maana ni kwa faida yetu wakati tunapompokea, hapo ndipo tunapata msamaha wa dhambi. Mungu anatulinda kupitia kwa mwanawe ili tupate kuwa na afya nzuri. Wacha nikwambie kitu leo, afya yote duniani haitokani na chakula. Afya haitokani na chakula. Unaweza ukakula chakula kizuri, unaweza ukakula chakula balanced diet, ni sawa, lakini hiyo haileti afya. Afya yote duniani inatokana na Mungu. Afya yote duniani kwa mwanadamu inatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka afya, mpe Yesu maisha, Mungu mwenye nguvu. Na hata sayansi imetufundisha ikasema, ukiwa na amani, ukiwa na afya nzuri, magonjwa haiwezi kukusumbua. Ni kweli mtu aliye na afya hawezi kusumbuliwa na magonjwa mengi, na ni kweli. Ukitaka maisha yako yasimame, mpe Yesu maisha. Watu wanamkataa Yesu, lakini wangejua mamlaka na nguvu zilizo ndani ya huyu Yesu, wacha nikwambie, wangempokea mapema. Mimi sikumjua tangu, yani mpaka wakati nilipomuingiza ndani ya moyo wangu, hapo ndipo nilitambua nguvu zake. Yesu ni Mungu mwenye nguvu, ana majina manne. Yeye ni mshauri wa ajabu, yeye ni Baba wa milele, yeye ni Mungu mwenye nguvu, na jina la nne, yeye ni mfalme wa amani, is the Prince of Peace. Hayo manne ukiyapokea katika moyo wako utapata amani ile hujapata kuona. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri, kuna kitabu kinaitwa kwa Kiingereza Ecclesiastes, kwa Kiswahili kinaitwa Mhubiri. Biblia inasema mwanadamu kuna fungu Mungu alimwandalia. Mwanadamu akiumbwa, Mungu alimwandalia fungu lake. Fungu la mwanadamu ni fungu gani? Fungu la mwanadamu, kitu cha kwanza ni kula, kunywa na matunda ya jasho anayotoa. Yaani matunda ya jasho yako ni ile pesa unayopata, yaani mali ya dunia. Hilo ndilo fungu la mwanadamu. Mwanadamu anakula, anakunywa na anapata matunda ya kazi. Na ndio maana watu wengi huwa wanasema huu ndio utamu wa kazi, wakati unapopokea pesa ukifanya kazi, maana hiyo pesa utaenda ujinunulia chakula ule, ushibe, usikie raha. Lakini unaweza ukapata hayo matatu, unakula, unakunywa, una kazi nzuri na kupea pesa, lakini usipate maisha mema. Una fungu lako kweli na Mungu alikupa sawa, lakini bado maisha yako haijawa nzuri. Ni watu wangapi wanakula na kunywa na wana kazi nzuri inalipa, lakini maisha yao ni mabovu? Wengi mno. Ni watu wangapi wanafanya kazi, lakini ukimuuliza habari ya kazi anakuambia hii kazi haiwezi kusaidia mtu. Lakini ukiangalia hiyo kazi anafanya, anapata pesa nyingi mno. Lakini ukimuuliza kwa habari ya hiyo kazi anakuambia hiyo kazi haiwezi saidia mtu, hata anatafuta kazi. Kuna watu wameshika, lakini bado wanatafuta na tayari wameshashika. Kwa nini? Kwa sababu lile fungu tulilopewa na Mungu halijakamilika. Kuna kitu kinakosa kwenye hilo fungu, na ni kitu cha nne. Ndio nataka nikueleze mpendwa, kile kinakamilisha fungu la mwanadamu, na ukikikosa, hata ule unywe upate pesa, hautakuwa na amani. Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri kinaitwa karama. Karama is a gift na Kiingereza. Karama is a gift. Karama kwa Kiswahili kingine inaitwa neema. Hujaneemeshwa. Yaani ndio upate kufurahia maisha yako, lazima Mungu akuneemeshe. Lazima Mungu atie mkono wake ndani kwenye maisha yako.
Ile chakula unayokula lazima Mungu atie mkono ili kupe maisha, ili kupe afya katika mwili wako. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Tito 2 mstari wa 11, Biblia inasema neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imekwisha funuliwa, naye atufundisha ukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kumuishia Mungu katika haki na kweli. Yaani ukiipokea neema ya Kristo ingie ndani yako katika maisha yako, inakamilisha fungu la Mungu na maisha yako inapata kusimama. Na kuipokea neema ya Kristo ni kule kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate msamaha wa dhambi, ili maisha yako yapate kusimama, ili hata ukila na kunywa unapata afya, maana Mungu yumo ndani. Ukimweka Mungu nje hakuna maisha. Ukimuingiza ndani, maisha unayapata tena abundantly, yaani maisha isiyo na kipimo. Sasa neema ya Mungu ikiingia ndani yako mpendwa, inakamilisha kula, kunywa na ile matunda ya kazi. Neema ikiwa ukila na ukinywa na kazi yako utaifurahia. Na ndio maana watu wengi wanakula, wanakunywa, wanafanya kazi nzuri, lakini hawafurahii maisha yao. Kwa nini? Neema ya Mungu hamna. Neema ya Mungu ikikosa, hata mke wako hata awe mrembo kiasi gani, utamuona yeye ni bure. Utamwacha kwa nyumba, utaenda kutafuta malaya barabarani. Kwa nini? Neema ya Mungu haipo. Ndoa haijakamilika. Lazima neema ya Mungu iwe ili ufurahie mke wako. Kinyume na hayo, utamwacha kwa nyumba, utaona hapa nje ndio kuzuri. Na ndio maana watu wengi, wanawake wazuri, ndoa zao ukiangalia unasema hii nyumba hakuna kitu inakosa, lakini mwanaume anafika saa 8, hawezi fika mapema. Nasema nataka kufika usiku akiwa ameshalala, maana makelele mimi sitaki. Hakuna amani ndani ya nyumba, nalia usiku na mchana. Lakini wale ambao wana neema na Yesu ameshukia ndoa zao, wacha nikwambie mpendwa, kuna raha ndani ya ile ndoa. Anakwenda mapema, anakuwa kazini, anauliza usiku utafika lini, niende nyumbani nikafurahie na mke na watoto. Anauliza usiku utaingia saa ngapi, nitoke kwenye kazi niende. Kwa nini? Kuna amani na raha kwenye ndoa yake. Kwa nini? Neema ya Kristo imefunika ile ndoa, kwa sababu mwanzilishi na mkamilishi wa ndoa anaitwa Bwana Yesu. Lazima awepo ili maisha ipate kukamilika. Asipokuwepo haijakamilika, wala huwezi kuyafurahia. Na ndio maana nilimchagua huyu Yesu. Na wewe mchague Yesu maishani, utaona maisha yako ikikuendea vizuri. Hautapata pesa, kesho yake ukiulizwa ilienda wapi, unaanza kusema hata mimi sielewi. Unajua kuna watu ukimuuliza kesho ile pesa alipata jana ama juzi, unamuuliza ilienda wapi, anakuambia hata mimi sina habari. Yani he cannot account for any money he got. Yani hawezi kuaccount kwa hiyo pesa, kwa sababu ikishika mkono, haishikagi mkono, inakuwaga na mabawa kama ndege wa angani, inapeperuka, hajui inaendaga wapi. Mwezi mzima umeisha, hajajiwekea hata akiba hata shilingi 5, mpaka anaanza kusema kazi ile haiwezi kumsaidia mtu. Kazi sio mbaya, kazi ni nzuri, pesa unayopata haina shida, iko sawa. Kile umekosa ni neema ya Mungu. Wacha kusingizia sio kazi, kazi ni nzuri, inakupa pesa, lakini kile umekosa ni neema ya Mungu, ili ipate kufanya hiyo pesa ishike mkono, ndio iweze kukusaidia. Yesu ndiye aliye na uwezo wa kufanya pesa ishike mkono. Sio kazi mbaya, hata pesa sio mbaya, pesa ni nzuri. Hata mhubiri anapokea pesa, pesa haina shida yoyote.
Wewe ndiye shida, kwa sababu ulikataa mwenye kufanya pesa ishike mkono ambaye anaitwa Bwana Yesu. Wakati ulipohubiriwa ulimkataa. Wakati ulipoambiwa uipokee neema yake uliikataa, ukamsukumia mbali. Kumbe ulisukumia mbali baraka. Kumbe ni ulisema baraka hutaki. Matokeo yake pesa ikifika mkono inapeperuka ikiwa na mabawa, haikusaidii. Mtu akikuangalia nauliza, huyu anakuaga kazi kweli? Yaani unaonekana kama hukuagi kazi na unakuaga kazi kila siku, maana maendeleo hamna. Kwa nini? Pesa ikienda kwenye mkono inapata mabawa. Ukitaka maisha yako ipate kusimama vizuri, ipokee neema ya Kristo iliyo na uwezo wa kufanya kazi yako ifurahie, iliyo na uwezo ya kufanya pesa yako ikusaidie, iliyo na uwezo ya kufanya chakula ukila ikupe afya nzuri. Neema ya Kristo iwaokoa wanadamu wote imeshakuwekwa wazi. Hiyo ndio Mungu ametuletea kama kitu cha kutusaidia sisi, na hiyo ndio nimesimama nayo jioni hii njema, na hiyo ndio inasimamisha maisha yangu. Neema ya Kristo iwaokoa wanadamu wote imekwisha funuliwa. Ukishaipata hiyo, hata ufanye kazi gani, pesa yoyote ukiipata, hata ukiulizwa shilingi ya mwisho utaeleza ilienda wapi. Kwa sababu gani? Yesu yumo ndani, neema ya Kristo iko ndani, anakuandalia maisha mema, analinda kila kitu ulicho nacho. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hautalima shamba mwingine akavuna. Unajua Biblia inasema ukimkataa Yesu utalima shamba mwingine atavuna. Ukishapanda mwingine atavuna. Ukienda mstari wa 30:28 inasema utaposa msichana mwanaume mwingine atalala naye. Wewe ndiye umemposa, unamtaka, lakini mwanaume mwingine anatokea huko analala naye. Yaani utalaaniwa mjini na utalaaniwa na mashambani kwa sababu ya kuikataa tu neema ya Mungu. Hiyo tu. Kukataa neema ya Mungu kuna gharama kubwa sana mpendwa. Kuna gharama kubwa sana. Na kazi yako huwezi kufurahia kama umekataa neema ya Kristo. Na ndio maana watu wengi wanajikwaa. Maana yake ni nini? Yaani mambo yao haiendeagi vizuri. Haiendei vizuri. Kwa sababu gani? Neema ya Kristo haipo. Ndio maana Biblia inasema jiwe, Yesu ndiye jiwe la msingi. Usipojenga maisha yako kwenye jiwe hilo, hilo jiwe litakuwa ni jiwe la kujikwaa, na likikuangukia litakusaga kama vile mahindi inasagwa inakuwa unga. Soma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza pale kuendelea mbele mpendwa, inakusaga. Kwa nini? Usipojenga maisha yako juu ya msingi wa Kristo, Biblia inasema ni kama wale wanajengaga nyumba juu ya mchanga. Mafuriko ikija, upepo uvume, ile nyumba inaporomoka. Lakini ukijenga maisha yako kwenye msingi imara ambao ni jiwe Kristo, upate neema ya Kristo, ujenge msingi wako wa maisha hapo, hata upepo uvume kiasi gani, hata mafuriko ije, mvua inyeshe, mafuriko ijae kwenye hii nyumba, haiwezi angusha hiyo nyumba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atasimama na wewe. Mkono wa Mungu utakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo kumpokea Yesu ni kwa faida yako mwenyewe, na kumkataa ni kwa gharama yako mwenyewe mpendwa, utaangamia. Na ndio maana nimekuletea habari njema mpendwa, ili umpate huyu Yesu, ili apate kukuokoa, ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Maana dunia tunayoishi leo, hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati mbaya. Wacha nikwambie, hakuna amani. Lakini ukimpata Yesu, unayefunikwa kwa damu ambayo inanena mema na inanena na amani. Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako lenye uzima, lenye nguvu na mamlaka, Limetoka kwenye kinywa chako Bwana na limeingia kwenye mioyo ya watu wako Bwana. Na Bwana, ninaamini linatenda kazi kwenye mioyo ya watu wako Bwana. Watembelee kila mmoja kwa zamu, zungumzia kila mmoja Bwana, ili Bwana hilo neno lipata kumbadilisha Bwana, maana wewe ndiye unayeokoa, wewe ndiye unayedumisha wokovu wa kila mmoja, na wewe ndiye uliye na mamlaka na nguvu za kubadilisha tabia za wanadamu. Bwana Yesu, zungumzia huyo kijana, zungumzia huyo mzee, zungumzia huyo dada, zungumzia huyo mama, hawa watoto wazungumzie Bwana, ili maisha yao yapate kuwa mazuri. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Bwana, tumesikia neno lako Bwana, na neno lako litasimama, vyote vitaisha, mbingu itaondoka, nchi itaondoka, vyote tunavyoviona vitaondoka, lakini neno lako halitaondoka, litasimama leo na hata milele. Bwana Yesu, hilo neno ndilo tunahitaji katika maisha yetu Bwana. Tuwekee hilo neno kwenye mioyo yetu Bwana, ili ipate kutuongoza Bwana, ili maisha yetu ipate kusimama vizuri, ili maisha yetu Bwana tupate kukumbuka wewe Mungu ndiye uliyetuweka hii dunia. Hatukujileta duniani, bali wewe ndiye uliyetuweka hapa duniani. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kukuambia wewe Mungu asante kwa sababu ya maisha yetu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu, nimeomba tena nimeamini. Amen. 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 Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Kuna kitu cha maana kama kumpa Yesu maisha, kitu cha maana sana, na huwezi kujua nguvu zake mpaka wakati utakaposema ndio. Mimi zamani nilihoji sana habari ya neno la Mungu. Niliuliza maswali mengi ambayo nilikuwa naona kama haiwezi kuwa na majibu. Lakini wakati nilipompata huyu Yesu, nilipata majibu yote. Hata ile ilikuwa inanisumbua moyoni, yote nilipata majibu yake. Yesu ndiye jibu la maisha. Yale maswali ulio nayo mengi, ukiuliza sasa nikiokoka nitaishije? Maisha ya Yesu itanisaidia kweli? Hiyo majibu yote iko ndani ya Yesu. Mpe maisha, atakujibu. Kama ni kazi atajua itatoka wapi. Kama ni biashara atajua itatoka wapi. Maana Mungu anajishughulisha sana na maisha ya watu wake. He is very much concerned about your life. Kama alikuumba akakuweka duniani, wacha nikuambie mpendwa, alikuwa na sababu, alikuwa na kusudi juu ya maisha yako. Hakukuleta tu kibahati. Hakuna mtu amekuwa duniani kibahati, hakuna. Mungu alikusudia maisha yako uwe hapa duniani. Kuna mtu amekuwa duniani kibahati? Hakuna. Hii sio bahati nasibu ati wewe kuwa duniani, hapana. Mungu alipanga utazaliwa na utakuwa duniani wakati kama huu. Kwa hivyo kunayo sababu, na hiyo sababu ndio ujue kwa nini uko hai na kwa nini ulizaliwa. Lazima ukutane na yule ambaye anajua maisha yako, naye anaitwa Yesu. Huyo ndiye aliye na ramani, ndiye mwenye map ya maisha yako. Mwelekeo wa maisha yako umepewa Yesu. Ndio ukiingia ndani ya Yesu anakuonyesha kwa nini ulizaliwa, kwa nini uko hai na wengine wamekufa, kwa nini unaishi vile unaishi na wengine hawaishi maisha kama hayo. Yesu atakuonyesha kwa nini. Majibu yote ulio nayo moyoni atakujibu, na utajua ukweli wa maisha yako. Leo una maswali mengi chungu nzima, lakini majibu yake iko ndani ya Yesu. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, ukitaka kumpa Yesu maisha, rudia haya maneno nyuma yangu. Sema haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, leo hii nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Natubu dhambi zangu zote kwako wewe Yesu, nioshe, nitakase kwa damu yako na kupokea kwa imani ndani ya moyo wangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niongoze katika haki na kweli yako. Naomba hayo katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Useme amen. Ukisema hayo maneno ukimaanisha ndani ya moyo wako, unapata msamaha wa dhambi, unapata wokovu wako mpendwa. Hivyo tu maneno machache kama hayo, ukimaanisha ndani ya moyo wako, maisha yako yanabadilika. Kwa hivyo mpendwa, Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Pia ukihitaji maombi mpendwa, tuko hapa kwa ajili ya maombi. Naweza ukarequest maombi, labda umelemewa, umefungwa minyororo na mwovu shetani, tunaweza tukakuombea mpendwa, na maisha yako yakapata kusimama vizuri. Jambo lingine mpendwa, ni ukitaka kusimama na kazi ya Mungu. Unaweza ukasimama na kazi ya Mungu mpendwa, na unaweza ukatoa, iwe sadaka, iwe zaka, uwe mchango wa aina yoyote ile, unaweza ukatoa. Wacha nikupe namba yangu, ukitaka kutuma unaweza ukatuma, ni 0723 444 131, 0723 444 131, 0723 444 131. Ukitaka kutuma sadaka yako utatuma kwa njia hiyo. Kwa hiyo inamisha uso wako, tumshukuru Bwana. Ukiwa na sadaka yako tupate kuiweka mikononi mwa Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, watu wako na akabidhi mikononi mwako, maana wengi wanakwenda kutoa sadaka zao Bwana, wengine wanakwenda kutoa zaka zao Baba, na wengine wanakwenda kutoa michango yao mingine ili wasimame na kazi yako Bwana. Bwana, ulisema tukikujaribu kwa njia hii ya kutoa, utafungua madirisha ya baraka kutoka juu mbinguni na utashushia watu wako Bwana. Bwana, watu wako wakinyoosha mikono yao wakitoa kwa ajili ya kazi yako Bwana. Bwana, ninakuomba ukawatendee sawa na ahadi yako, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika